Hapo wakaona shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini hukutatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Mimi yangu ni kuwapa heko na hongera, kongole kwa siku ya leo, kwa sababu vile nimesema, kwa ukweli ushirika umetoa Kenya mbali. Ushirika umewezesha Wakenya wengi kutoka kona mbalimbali mbali za taifa letu kushiriki kikamilifu na katikati ndani ya uchumi wa Kenya. Ilivyosemwa hapa, over 32% ya savings za taifa iko kwa mikononi mwenu. It is in your hands, in your hands as cooperators. And this truly is the way to transform societies. It is equitable growth, it is sustainable growth, it is positive growth. Tumejaribu tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba we have the necessary legal framework to facilitate cooperatives to grow. We all know shida mbalimbali ambazo tumepitia kwa sababu tumeunda cooperatives, viongozi wameenda wamekula pesa ya wananchi, kwingine tumefanya SACCOs, wengine wametoroka na pesa ya watu na mambo kama haya. Na tumeweza kubadilisha sheria tofauti tofauti kuhakikisha ya kwamba mambo haya hayawezekani, na ndio tuweze kuimarisha cooperative zetu katika taifa letu la Kenya. Na hii ni kitu ambacho tungependa tuendelee. Na msione tu ya kwamba ni kwenda kujenga nyumba na kufanya mambo mengine. Hapana. I do believe ya kwamba cooperatives can be major players in the development of our social infrastructure as well. There is no reason why cooperative savings cannot be utilized to build roads. Badala ya serikali ya Kenya kuwa inalipa mikopo kutoka nchi za nje, nyinyi mnatukopea, tunajenga mabarabara kama haya na tunawalipa pesa. Ama ni namna gani, wenzangu? Hiyo pesa iingie mifukoni mwenu, kwa sababu ikiingia mifukoni mwenu iko katika Kenya, itajenga manyumba, itasomesha watoto, itafanya mambo mengi. And this is the future. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini? Ukituambia ati watu hawajui vile wanasema, hawa ndio hawaelewi. Ya, wanafikiria ukienda huko ati ho, ho, ho.